Kwa hiyo niliona nianze na hili kwamba TAKUKURU mnafanya kazi nzuri nzuri sana, lakini palipo mazuri dosari hazikosi. Zimezungumzwa. Salamu zenu hapa ni kung'ata, lakini Mama Kurusumu aliwang'ata ninyi, na alikaa muda mrefu hajafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Ni kwa sababu ya connection aliyokuwa nayo ndani ya TAKUKURU. Mpaka nilipotoa maagizo kwamba kwa nini hamdili na huyu. Hii inatia picha mbaya ndani ya TAKUKURU kwamba yanapotokea mabaya ndani mwenu hamshughulikiani, na hii inapoteza picha nzuri ya chombo hiki, kwa sababu chombo hiki cha TAKUKURU kinapendwa. Ndio maana kila mmoja anakimbilia TAKUKURU, TAKUKURU, TAKUKURU. Wamekuja TAKUKURU, watu wanakuwa na hofu, ni kwa sababu mnatimiza wajibu wenu, lakini kuna percentage ndogo haitimizi wajibu wao. Ninataka mkurugenzi mkuu udili na hii percentage ndogo ambayo inachafua jina zuri la wafanyakazi wazuri wenye heshima wazuri, hata sura zao nzuri, lakini wanashughulikia masuala ya rushwa ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu viongozi, rushwa ni mbaya sana. Rushwa ni mbaya, na rushwa imetuchelewesha sana. Nchi imepoteza mabilioni mengi. Kuna miradi mingi imekuwa hewa, miradi inatengenezewa variations, cost yake si ya kweli, na wala rushwa walikuwa wafalume kweli kweli, walikuwa hawaguswi. Na ndio maana mimi nawapongeza wafanyakazi na watumishi wa TAKUKURU ambao kwa kweli percentage kubwa mnajituma vizuri sana. Hongereni sana. Haya mafanikio yote niliyoyataja hapa machache, mmeokoa pesa nyingi. Mmeokoa pesa nyingi. Na kwa hivi karibuni wala hamuogopi kupeleka mtu mahakamani hata kama ni bilionea. Hiki ndicho mimi kinanifurahisha sana. Na hiki ndicho kinanifanya ninawapenda kweli TAKUKURU. Huu haukuwa mradi wa kuja kufungua mimi wa shilingi milioni 143. Na hili siwezi nikalificha, ndio maana nimezunguka hivi nikaangalia nikasema hapa na hapa tumeliwa. Nikazungumzie wapi? Ofisini? Hapa hapa. Ili Brigadier Generali ujue, nina uhakika kama umejenga nyumba, huwezi ukajenga nyumba ya namna hii kwa shilingi milioni 143. Never. Nilikuwa namuuliza waziri mkuu, wewe unaweza ukajenga hii kwa shilingi milioni? Akasema hapana. Akasema mimi hapa kama milioni 60. Nikacheki mimi nyumbani nimejenga nyumba ukubwa kama huu milioni 40. Kwa hiyo tufike mahali tuwe tunazungumza vizuri. Nilikuwa nawaangalia hao wataalamu, nikasema hawa ni wataalamu wa variation pia, kwa sababu nimehesabu mabati ya upande huu hayafiki 20. Nendeni mkahesabu upande huu tu. Sasa piga upande huu, piga upande ule, piga na upande huu, zidisha mara 4. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. Tanzania oye!
Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa mnayoifanya ambayo ni nzuri sana, lazima muanze pia kujitathmini. Mmeniomba fedha hapa za kujenga ukuta bilioni 1, nyumba 7. Bilioni 1. Tulipoamua kuanzisha makao makuu ya Dodoma kwamba wizara zote zihamie Dodoma, kila wizara ilipewa bilioni 1 kujenga makao makuu yake na ikamaliza. Mumuulize Simbachawene hapa, mumuulize hata waziri wenu, hata katibu mkuu wa utumishi yuko hapa Ndumbaro. Bilioni 1 wamejenga wizara pale Mtumba, kila mmoja, kila kitu. Sasa Mgema akisifiwa, tembo huweka maji. TAKUKURU msianze kuweka maji. Na hasa kwa sababu TAKUKURU mmekuwa ni chombo ambacho hakiguswi, na hata akipatikana mbaya miongoni mwenu wala hapelekwi mahakamani na kufungwa. Mnatafuta njia, amerudisha, amerecover. Alikave, si angerecover akiwa ndani amefungwa. Kwa nini wengine hawarikavi? Sasa mimi nawaeleza kama kiongozi wenu, you should change. And the change should be total change. Mkianzia na kosti za ujenzi. Na kosti hizi nimezisikia zamani kabla hata wewe hujawa mkurugenzi. Mmeokoa fedha nyingi. Ningetamani niwape pesa za kujenga hizo kuta, lakini si kwa kosti hiyo. Nendeni mkakae tena. Lakini inawezekana watu wako wanaokufanizia variation, wewe umechukua roho, wanaweza wasikupe variation ambazo ni za kweli. Kaa tu. Ukipiga hesabu matofali yaliyoenda hapo, unayajua, unapima urefu wa nyumba, unachukua tofali moja la inchi 6, huwa ni inchi 18 kwa 9, unagawa kwa mita utakazozipata pale. Unaangalia na urefu, utajua matofali mangapi yameenda kwenye upande huu, unatoa upana wa madirisha. Na mlango, utajua matofali mangapi yalienda hapa. Unaangalia na vyumba, unaangalia hata kwenye kenji zile mbao zilivyotumika, ulitumia za inchi ngapi, zilikuwa za 2 kwa 6 au 2 kwa 3? Je, zilipakwa dawa au nini? Unahesabu tu, ni simple mathematics. Kwa hiyo mnayemsaidia Brigadier General, hebu kaeni basi vizuri, nisije mimi nikajenga nyumba hapa ya milioni 60 ikawa kubwa kuliko hii. Huyo ataondoka na ninyi mliomsaidia mtaondoka. Huu ndio ukweli. Na hata wafanyakazi wanafahamu, sio kwamba hawafahamu, wanafahamu yanayofanyika mengine ya TAKUKURU sio mazuri sana, lakini nakubali kuwa wapo wafanyakazi wa TAKUKURU wanafanya kazi nzuri sana, na ni wengi, na wanajitolea, wana sacrifice hata maisha yao. Lakini wapo TAKUKURU inawezekana hata 5% ya wafanyakazi ni ovyo kweli. Sasa wafanyakazi ambao ni ovyo, msiwaharibie hawa wazuri. Sifa hizi zote nilizozitaja hapa ni kwa sababu ya kazi nzuri zinazofanywa na wafanyakazi wa TAKUKURU.
Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Ninawaomba sana mrekebishe hizo kasoro. Mliamua nifungue nyumba 7 kwa pamoja. Mimi nimeamua kwa heshima ya TAKUKURU kila nyumba itafunguliwa peke yake. Hizi nyumba za Mpwapwa zitafunguliwa na makamu wa rais. Nyumba ya TAKUKURU Manyoni itafunguliwa na spika. Nyumba ya TAKUKURU Masasi itafunguliwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Nyumba ya Namtumbo itafunguliwa na Mheshimiwa Mkuchika. Ya Ruangwa imeshafunguliwa na Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo hilo jengo la intelijensia atalifungua yeye la hapa Dodoma. Na mimi ya hapa ndio nifungue hii moja ambayo nitaifungua, lakini gharama zake ziko juu. Sizifahamu zingine. Hii gharama iko juu, iko juu. Lakini nimeamua kuifungua. Na utakaponiletea cost value ya kuta mtakazozizungusha zote katika nyumba 7, ile cost itakayokuwa nzuri si bilioni 1, nitawapa kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya TAKUKURU. Na nina uhakika haitazidi milioni 500. Mnajenga ukuta wa urefu ngapi kwa ngapi? Wewe si ulitajwa hapo kasimama. Mnajenga urefu gani? Zungumza kwa sauti. Ndio maana mnene huyu. Ingawaje kunenepa sio vibaya. Ehe.
Asante Mheshimiwa Rais. Urefu wa ukuta wote kwa ofisi kama ya Chamwino ni mita 354.
Wewe zidisha hivi urefu kwa upana. Usizungumzie juu ya circumference.
Ni square mita 7,800.
7,800.
Ndio.
Itatumia matofali mangapi?
Nitaomba muda kidogo nifanyie kazi.
Ukuta una urefu gani?
Ukuta una urefu wa mita 2.2.
Mita 2.
Ndio mkuu.
Kwa nini unajenga mita 2? Ni gereza.
Hapana.
Unajua vitu hivi mtawekewa vitu ambavyo ni unnecessary. Mimi hapa urefu wangu ni sentimita 168. Kwa hiyo ni mita 1 point something. Mita 2, wewe una mita ngapi?
Mimi na mita 1.65.
Sasa mita 1.65 ukijenga ukuta hivi halafu kaweka na nondo zile za kuchomeka mpaka likafike juu kama unajenga gereza.
Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Na sheria za hapa ukuta hautakiwi kuwa zaidi ya mita 2.
Sawa.
Ndio sheria za jiji hapa. Kwa nini ninyi mnavunja sheria?
Sawa mheshimiwa. Tutalizingatia hilo mheshimiwa.
Unajua hapa mtawekewa mavariation ya ajabu mpaka mtashangaa. Watakwambia hata kwenda chini ni mita ngapi?
Chini tunaweka kozi nne za tofali ambazo zina urefu wa sentimita 60.
Kwa nini unaweka kozi 4 kwenda chini wakati kozi ukijenga matofali kozi 3 ukayalaza, au kozi 2 ukayalaza, mengine ukayasimamisha, yana save the purpose. Wewe nyumba yako utajenga kwenda chini, tena nyumba ambayo sio gorofa, kozi 4.
Hapana mheshimiwa, zile tofali za kulala zinakuwa ni mbili zinafukiwa chini.
Mimi bana najua ujenzi rafiki yangu.
Mheshimiwa.
Tena naomba usibishane.
Sawa mheshimiwa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Ninajua ninachokisema. Unaweza ukamdanganya huyu brigedia sasa amechukua sheria ni ngwini.
Mimi sio hivyo, na nimekaa kwenye construction industry kwa zaidi ya miaka 20. TAKUKURU ng'ata, TAKUKURU ng'ata. Niliona hii ni send hii message ndugu zangu kwa mapenzi mazuri tu makubwa nilionayo juu ya chombo hiki. TAKUKURU nawapenda, TAKUKURU nawapenda. Katika kipindi changu cha miaka 5 mmefanya kazi nzuri mno. Kila nilipokuwa nikiagiza kwamba kuna mahali fulani mnakwenda. Hii ndiyo sifa ya TAKUKURU ya chombo hiki. You are so good. Lakini msiruhusu variation za watu wachache, zitawapotezea sifa nzuri mlizonazo. Ninyi ni super. Huu ndio ukweli unaotoka kwenye moyo wangu. Na wengi wala ninyi sio matajiri, mnaishi maisha ya kawaida sana na maisha ambayo ni very risky. Na ndio maana nilisema hakuna sababu ya ninyi kukaa kwenye nyumba za kupanga wakati ulikopanga huyo huyo ni mwizi, labda ni mla rushwa. Na nilitegemea mkurugenzi wenu mkuu aniombe hela za kujenga nyumba za wafanyakazi. Na kama hilo unaliomba, na kama hilo wafanyakazi wanaliomba, si ndio? Nitatoa bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wafanyakazi. Lakini wasiende kusimamia watu wako hawa. Peleka michoro yako, wape JKT wakajenge hizo nyumba. Mkuu wa JKT yuko hapa, CDF. Hizi fedha wakupe wewe, watafute kiwanja na mkurugenzi wa jiji atafute hilo eneo, zianze kujengwa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi wa TAKUKURU hapa Dodoma. Sawa jamani? Haya, lakini usiwape hawa. Hawa nimeshawashutukia mimi. Hawa nimeshawashtukia. Wako hapo, niwataja kama wane. Mwingine yuko pale, ameshatoka wa pale, alikuwa peke yake. Wewe mwenye shati la ugoro ugoro, nilikuona umesimama. Mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Hawa achana nao. Umenielewa bana Brigadier General? Nataka wafanyakazi waishi kwa raha. Wanapoenda kwenye kazi yao wakaifanye kama malaika. Anaingia kwenye nyumba yake, anakaa, anakwenda anamshika mla rushwa. Rushwa huwezi ukaipeleka kwa uzembe uzembe, kwa shida shida. Hata kama siku nyingine maslahi yao ni madogo, wameni impress impress, lakini haijafika vizuri vizuri sana. Tuanze na swala la accommodation. Tuanze na swala la accommodation. TAKUKURU ni muhimu katika nchi hii. Kama tunataka kujenga nchi ya viwanda, nchi yenye uchumi wakati tumeshafika, twende mbele. Chombo kama TAKUKURU ni muhimu. Ni muhimu sana. Na mimi nataka kuwahakikishia sitawaacha, niko pamoja na ninyi. Niko pamoja na ninyi. Lakini hawa wanaopoteza direction, muonyane ninyi kwa ninyi humu. Hicho ndicho ninawaomba. Mkachape kazi, mtangulize masilahi ya taifa hili, lakini pia mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Mitume kama Yesu aliuzwa kwa vipande 6 vya rushwa aliyofanya Yuda.
Rushwa ni mbaya mno. Mimi nikizunguka kwenye wilaya, mikoa, kila mahali ninapozunguka unaiona hapa kuna rushwa. Unakuta mwanamama analia, amedhulumiwa, labda hajapata urithi wake. Na unakuta chombo cha TAKUKURU kiko pale wilayani. Unakuta wananchi wamedhulumiwa mazao yao, chombo cha TAKUKURU kipo. Unakuta kwenye ardhi watu wanalia, wamedhulumiwa mashamba yao, chombo cha TAKUKURU kipo. Unakuta tajiri mmoja tu anawanyanyasa maskini, TAKUKURU mpo. Na kero hizi ndogo ndogo kwa wananchi maskini zinauma mno, zinauma mno. Na ndio ninyi mliumia mlipodhulumiwa viwanja, mpaka mkurugenzi wenu mkuu anakuja kuniomba mimi. Mlikuwa mnatoa pesa tu, mnaambiwa mtapewa viwanja. Miaka mingapi imepita? Sio mitatu, ni zaidi ya miaka mitatu. Ni miaka mingapi? Miaka 7. Watu wameshaweka pesa, ameshachukua kiwanja, hamna. Hizo fedha mngekuwa mnazifanizia biashara zingekuwa zimezaa. Na ninyi ndio TAKUKURU, TAKUKURU kwa TAKUKURU. Mnang'ata na ninyi mnajing'ata humo humo. Lakini lingine ambalo ni la msingi sana, TAKUKURU isitumike. Unamuona huyu kwamba huyu anaitwa wa TAKUKURU, mshughulikieni huyu. Kumbe unashughulika kwa sababu ya instruction ya tajiri mmoja. That's very bad. Mtangulizeni Mungu katika kazi yenu, mkazingatie maslahi ya taifa, lakini mkazingatie pia utu wa watu. Kashirikianeni na DPP. DPP yuko hapa. Yapo mambo yanachelewa kwa sababu ya kusingiziana TAKUKURU na ofisi ya DPP, kwamba hii kesi haijapelekwa mahakamani kwa sababu DPP hajatoa kibali. Lakini mna kifungu cha sheria nafikiri namba ngapi? 48 hadi 35. Ni ngapi? 15. Kinawapa mamlaka ninyi kupeleka mahakamani moja kwa moja. Kwa nini hamkitumii hiki kifungu mpaka mnasubiri kibali cha DPP? Kila kesi tunasubiri kibali cha DPP. DPP naye ana makesi mengi. Na saa nyingine mnapeleka ushahidi haupo, is too diluted. Anawarudishia jarada kwa sababu haoni mahali pa kesi inaweza ikaenda ikasomwa. Sasa niwaombe wakubwa wa TAKUKURU, yale mnayoyaweza kuyashughulikia ninyi bila kuyapeleka kwa DPP, shughulikiani nayo. Msitafute kisingizio cha kutokupeleka mahakamani kwa sababu ya DPP. Yapo yanayotakiwa kwenda kwa DPP, yapo mengine wala hayahitaji. Lakini kazi ya TAKUKURU pia ni pamoja na kuzuia uhalifu. Unapoona mtu anaelekea kwenye jinai na mnaweza mkabloko, do it. Mtu mmemuona amepata rushwa, mlisema ametoa rushwa mtu mmoja kutoka Kigoma, mkaja mkamshikia Dodoma. Nikamuuliza mkurugenzi wenu, huyu ametoa rushwa wapi? Anasema Dodoma. Umemshikia wapi? Dodoma.
Nikasema huko kote Dodoma, huko Kigoma hakuna washika watu wako wa TAKUKURU. Paka amekukimbia huko paka aje hapa Dodoma ndio umshikie. Na ilikuwa rushwa ijie ya kampeni. Si ungemshikia hapo hapo red handed. Anatoa rushwa ijii chooni kule Dodoma. Anagombea sijui nini. Ametoa kule Kigoma. Unamsubiri mpaka uje umshikie Dodoma. Kwa nini ukumshikia hapo hapo ukamsondeka huko huko Rock up? Mna magari, mna nyenzo, mna connection. Wengine mnajua kung fu vizuri kweli. Paka unamsubiri tu anatoka Kigoma, atoke Kigoma ije aje Tabora, umemwangalia tu. Na rushwa ameshatoa huko. Atoke Dodoma aje mpaka Singida, mpaka akafike Dodoma. Is it possible? Mtu anatoa rushwa, mnasema yuko Iji Mtera. Mnamuacha mpaka gari linaondoka, anafika mpaka mjini. Baadaye unamfuata nyumbani usiku, wewe ulikuwa unatoa rushwa. It's a contradiction. Kwa nini ukumshikia huko na gari ulikuwa unaliona na ulienda pale? Ukaambiwa wanafanya sherehe ya mtoto amezaliwa. Unasubiri mpaka uje mjini ndio mfuate usiku. Maana yake sina wewe unatafuta rushwa. Kwa hiyo mnapodili na watu wa rushwa ni lazima muwe na strategy ambazo ziko well defined, ambapo utakayekuwa unamshika yule au umepata information zako, the information is supposed to be complete, ili ukimshika hatapata mahali pa kumshikia. Mna hela zenu za rushwa, mnaziita za unga. Siku hizi wala hazitumiki. Inawezekana mnapopewa mnazila ninyi wenyewe kabla hazijafika kupewa adui, kwa sababu nasikia kuna hela zingine zinapotea humo humo ninyi. Nilizipeleka bwana, yule mtu ametoroka nazo. Ninawaomba ndugu zangu wana TAKUKURU, mmefanya kazi nzuri sana, haijafika A lakini angalau B+ mnayo. Sasa katika kipindi hiki kinachoendelea mkapasue mpaka ifike A, ili kusudi tukipeleke vizuri chombo hiki na tuitengeneze vizuri Tanzania yetu. Wapo watu wanazungushwa kwenye uwekezaji, anakuja na hela zake, ametoka nje, kupata tu mahali pa kujenga kiwanda ni shida. Amekuja na hela yake, masharti ni ya ajabu, wanafaniziwa mle maofisini. TAKUKURU ipo. Mifano ni mingi, sitaki kuizungumza yote, lakini ni ukweli pia kwamba yako mengi mmeyafanya. Niliyoyataja haya ndio maana nilianza na kuyataja yale mliyoyafanya. Msije mkasema mheshimiwa ha appreciate hata hiki kikubwa tulichokifanya. I really appreciate. Lakini naomba muongeze juhudi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa TAKUKURU, mimi nimefurahi, nimekuja hapa, nimesikiliza shida zenu na mimi nimeeleza shida zangu, lakini nitoe wito kwa viongozi wa wizara, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, washirikiane na TAKUKURU. Haiwezekani wewe ni mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa una jengo kubwa, halafu TAKUKURU hana jengo, anakaa kwenye nyumba ya kupanga, halafu mmeshindwa kumwaccommodate. Nitoe wito kwa viongozi wenzangu, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote, wahakikishe wanatafuta maeneo ambayo kama kuna ofisi ya wilaya iko mahali na ofisi ya TAKUKURU ikiwezekana iwe hapo hapo, ili tusihangaike kutenga fedha zingine za kujenga za kujenga za kujenga. Mmesoma hapa mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato, na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la gorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU, lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati huo nikiwa Wizara ya Ujenzi, nikamuita Hosea, nikaenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la gorofa. Sasa hii ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyu hapa nani, speaker anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Sasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika najua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa, sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona,
Asante, asante Mheshimiwa Rais. Kwangu mimi
wala usiogope, hakuna wa kukufukuza. Si uko TAKUKURU na wewe?
asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hii unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU Tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo. Wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi
Kwa maana hiyo
au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo lilitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU, tukafikiri kwamba lile jengo libaki kuwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kaa bwana, nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato. Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. CDF wasaidizi wako si huwa unawatuma? Si ndio kazi yake? Na bahati nzuri aliyekuwa bosi wako huyo hapa ni mkuu wa director wa intelligence. Kazi ya ukubwa si ni pamoja na kutuma? Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea. Ndugu zangu wa TAKUKURU, nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya kwenda kufungua jengo hili lenye thamani ya milioni 143. Ninakwenda kulifungua moyo ukiwa unaniuma.
Moyo ukiwa umenyong'onyea, lakini ninazingatia kazi nzuri iliyofanywa na TAKUKURU katika kipindi cha miaka 5. Mungu wabariki wafanyakazi wote wa TAKUKURU. Mungu kibariki chombo hiki cha TAKUKURU.